Lakini pia tunashirikiana na taasisi nyingine, kwa mfano wenzetu wa Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari watatuwekea mfumo wa mtandao, yani WiFi pale bure. Utakuwa ukiingia uwanjani kuangalia mpira, lakini pia unapata wanasema free WiFi itakuwepo pale. Kiwanja kingine ambacho kitaenda kufanyiwa ukarabati ni uwanja wa Uhuru ambao sasa hivi tumepunguza ili kuunusuru uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa tumeufunga mpaka hiyo Oktoba 20, lakini hata utakaporudi kwenye matumizi, mechi pekee ambazo zitafanyika pale ni za Simba na Yanga. Uwanja ule najua tulipotangaza kuna taharuki kidogo ilijitokeza pia. Uwanja ule labda niwape tu background kidogo au usuli, si ndio? Background usuli, nataka tuzungumze Kiswahili. Kwa hiyo uwanja ule umekamilika mwaka 2007, na baada ya kukamilika mwaka 2007 tunavyozungumza hivi sasa ni mwaka 2023. Haujawahi kufanyiwa matengenezo au ukarabati mkubwa katika kipindi chote hicho, wakati ambapo kiutaratibu inatakiwa kila baada ya miaka 5 kuwe na ukarabati mkubwa ambao unafanyika, ambao huwa unasababisha kiwanja kifungwe halafu ukarabati huo ufanyike. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa kiteknolojia kuna baadhi ya vitu vimekwisha pitwa na wakati. Kwa mfano, nafahamu changamoto za taa ambazo zilikuwa zikitukabili katika uwanja ule, ni kwa sababu zile taa zilipokuwa wakati ule ilikuwa teknolojia ya kisasa, zimekwisha pitwa na wakati. Sasa hivi taa ile ikizima kwa namna yoyote ile, hitilafu au umeizima kawaida, inabidi usubiri dakika 15 mpaka 20 ili ziweze kuwaka tena. Sasa ikitokea changamoto yoyote ya jenereta au ya umeme wa kawaida, simuona hapa tumepata changamoto hii, ingebidi kama ingekuwa ni kule, hizi ndio taa zinaitwa LED, lakini ingekuwa uwanjani pale ingebidi tusubiri dakika 15 mpaka 20 ili taa ziweze kufanya kazi ipasavyo. Wakati uwanja unajengwa ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa kwamba sheria zinaruhusu mabenchi yana nafasi 12 ambayo ni mabenchi tu, lakini sasa hivi mabenchi ya ufundi inatakiwa yawe na nafasi 23 ambayo ndio benchi linalokubalika na standard za FIFA au viwango vya FIFA. Lakini vile vile viti ambavyo viko pale uwanjani, mnaweza kuwa mnaviona pale kwenye television, ni viti ambavyo vilipaswa kubadilishwa baada ya miaka 7, sababu muda wake wa uhai, yani ile wanaita kitaalamu lifespan, ni miaka 7, lakini leo huu ni mwaka wa 17 viti vile vinaendelea kutumika. Na hii timu ilikuwa inasifiwa hapa kuwa ikicheza pale kuna changamoto zinajitokeza. Kwa hiyo ndio kusema kwamba katika huu ukarabati ambao utagharimu bilioni 31, viti vyote vya uwanjani vitabadilishwa vyote. Huwa swali linaulizwa kwamba sasa vile viti vitaenda wapi? Bado watu wa manunuzi hawajatuongoza vizuri, kwa sababu kimsingi vile viti vyote muda wake wa uhai vimepitwa na wakati. Lakini pia vyumba vya kubadilishia, mfumo wa maji taka na maji safi, mfumo wa umeme, mfumo wa viyoyozi, vyote ni vya kufumua na kuanza upya, kwa maana ya kwamba ni teknolojia za zamani zimepitwa na wakati. Kwa hiyo kamati ya Bunge wiki iliyopita tuliwaeleza, kwa sababu na wenyewe kama wawakilishi wa wananchi walitaka kuelewa. Baada ya kupata uelewa, wakatuelekeza kwamba sasa muwe mnayazungumza haya wananchi waelewe. Kwa hiyo kupitia kwenu pia tusaidie katika kueleza mambo ambayo yanaenda kufanywa katika uwanja ule, na nilikuwa nimeunganisha hili pamoja na ile African Football League kwa sababu kupitia ile African Football League, moja ya faida tunayopata, lile eneo la kuchezea ile na lenyewe pia lina matatizo, kwa maana ya kiufundi, kuna maeneo yanajaa maji ukimwagilia zile nyasi, sababu ile ndio natural au nyasi za asili. Kwa hiyo yote hayo yanaenda kubadilishwa kwa gharama za CAF, watatusaidia katika maeneo hayo. Kwa hiyo hicho ni kiwanja kimoja, lakini.